Kijana wangu naona amezubaa zubaa sana leo. Ushindi umemchanganya.
Umemchanganya.
Wale wote kwa bwana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nimefarijika, nimefurahi. Target ilikuwa ni kupata alama tatu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametusaidia, tumepata alama tatu, tumewafunga Coast na wadhamini wao. Nimeenjoy, nimefurahi sana. Nimeenjoy, nimefurahi sana ndugu yenu, nikiwa kama balozi wa Grant.
Wadhamini wao wanahusikaje?
Mdhamini anakupa company au tafu ufanye vizuri katika muendelezo. Kwa sisi pale leo tuliwafanyia ubaya ubwela Coastal Union mpaka wadhamini wao. Nimeenjoy, nimefurahi sana sana sana. Nachotaka kuambia wana Simba wenzangu, leo tumepiga pila swadata swalila swalamata pasi Ramazan Karim.
Leo ilikuwa Ramadhani Karim leo.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Shughuli tushaimaliza Arusha, tunarudi Dar es Salaam, tunasubiria siku ya wanawake duniani. Hicho ndo kitu tunachosubiria, siku ya wanawake duniani tarehe 8.
Bwana leo mipasi ilikuwa mingi leo, kama mingapi leo?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana kutokana na uwanja wenyewe ulikuwa na staili kama unakaanga bisi. Jinsi mazingira bisi na zinavyorukaruka, uwanja ulikuwa rafiki. Lakini pamoja na hivyo, nashukuru sana bodi ya ligi, nashukuru sana TFF kwa kupitia Wallace Karia na jopo lake kwa ujumla, jinsi walivyoandaa mazingira kwamba mpira huo unachezwa katika ndani ya Tanzania yote hii hapa. Wana Simba nimeona Arusha leo wametoka sehemu mbalimbali, Manyara na sehemu zingine zingine wamekuja kusupport timu yetu. Pamoja na hivyo, mechi hii hatukupiga mipasi mingi sana, pasi kwa milioni 850 tu.
Bwana wewe. Leo mwanao kapiga hat-trick leo. Goli tatu.
Ndo maana yake striker refu.
Man of the match. Kuliko goli.
Akiruka tu wa! Na bado siku ya wanawake duniani naona kama kuna kitu mbele ya safari.
Na kumbe anaitaka tarehe 8 ile.
Haitategemea Fadlu David, Saa, Guardiola Mwembamba atapanga wachezaji wa aina gani. Kwa sisi wengine kazi yetu ni kuendelea tudua na sala na kuisupport timu yetu, na kesho nitakuwepo hapo chini kwanza. Hapo chini Kaloleni hapo. Wanaita Mama Teresa sio mtoto Yesu. Nikishatoka pale tunarudi zetu Dar es Salaam. Kesho Mungu akijalia, na kwa miaka 12 na miezi 9 na Jumapili ya pili. Kwa hiyo kuingia kanisani bila kukosa Jumapili moja. Yani namshukuru sana Mungu. Yani
Yaani kila siku humo.
naona kama na enjoy.
Kila wiki humo.
Yani Mungu kama akisema pasi milioni nikuchukue leo, mimi naona raha, lakini bwana Simba naye achacha vipi bwana Simba bwana.
Hapo zina bwana hapo.
Marafiki kama hawa kina wizi unawachacha vipi hawa?
Utaona vipi?
Bwana ndio hicho tu ndachosikitika.
Ukiangalia performance kuelekea tarehe 8 huna hofu.
Sina hofu. Mwalimu kama ulivyoona leo amefanya rotation ya hali ya juu, rotation ya kisasa zaidi. Wana Simba tumefly na hata ile timu yetu imekuwa tena ile style yake haina ile kwamba kauka nkuvae. Yoyote anayepangwa anaonyesha vitu vyake. Sio mchezaji si mpaka si unaona kabisa ana majukumu ya umuhimu. Ana sherehe ya labda ya harusi, siku za kutulia nyumbani labda na shemeji, anajikuta taa, wewe huwezi kutulia kule, hamna kukava nafasi yako. Twende ukacheze. Simba hatuna hiyo kauka nkuvae bro. Simba la, tuna enjoy.
Hebu waambie kuelekea tarehe 8 una nini cha kuambia?
Siku ya wanawake duniani, wana Simba tuelewe kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya wanawake duniani.
Sio mechi ya derby tena.
Hamna, itakuwa siku ya wanawake duniani.
Bwana sio akawafanya vibaya, unajua wale.
Football jinsi ilivyo, lakini mwaka huu ubaya ubwela, ubaya hatukubali bwana wewe.
Mara 4
Itakuwa ngumu na itakuwa na maumivu kwa kweli, tutaumia wana Simba.
hamtaki hiyo nyinyi. Watakuwa kama wanazoea.
Ndio maana yake na kuzoea mnyama Simba huwa afi mara mbili kiajabu ajabu.
Bwana asante sana, nikushukuru sana pasi.
Pamoja pamoja kama kawaida, usisahau bajaji, ndege kufikisha nyumbani, na ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa.